Kufuatia aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa ataimaliza vita inayoendelea nchini Ukraine dhidi ya Urusi ndani ya saa 24 kama atarudi White House, Rais wa Ukraine Volodimir Zelensky amemjibu kwa kusema kuwa kama Trump ana huo mpango wa kumaliza vita auweke wazi hadharani. Zelensky amesema kuwa kama mpango wa Trump wa kumaliza vita utahusu kuitaka Ukraine kusaliti amri na kutweza utaifa wao, aseme mapema ili Ukraine ijue kuwa ifikapo Novemba kama Marekani itakuwa upande wake au la. Zelensky amesema hayo alipofanya mahojiano na shirika la habari la Bloomberg siku ya Jumatano, ikiwa ni wiki moja tangu Trump asisitize kuwa kama angekuwa rais wa Marekani Putin asingeweza kuivamia Ukraine wakati akiwa kwenye mdahalo wa watia nia wa urais katika uchaguzi wa Marekani wa Novemba 5, 2024. Katika mdahalo huo, Trump alisema kuwa inahitaji kuwa na amiri jeshi imara kama yeye kuweza kumuelewa Putin na hata kumzuia pale anapotaka kufanya vitendo vyake vinavyoathiri maslahi ya Marekani. Tayari Marekani hadi hivi sasa imepeleka misaada ya kijeshi nchini Ukraine yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 54 ambao ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 100 za Kitanzania, kitu ambacho Trump alimshutumu Biden kushindwa kuzuia vita hivyo ambavyo inapelekea mabilioni ya fedha za walipa kodi wa Marekani kwenda Ukraine. Misaada hiyo katika kipindi cha hivi karibuni, takribani miezi 6, imedaiwa kupungua kasi kutokana na ukinzani mkubwa ambao serikali ya Biden unaipata kutoka kwa wabunge wa Republican, chama cha Trump. Jambo lingine linalotajwa kusababisha kupungua kwa kasi ya misaada ya Marekani kwa Ukraine huenda kuwa ni vita ya Israeli huko Gaza, ambako imeonekana ndiyo kipaumbele cha Marekani zaidi kwa sasa. Kwani tangu kuanza kwa mapigano Oktoba 7, 2023, Marekani imekuwa ikiwahisha misaada yake kwa Israel mpaka kipindi cha hivi karibuni kusimamisha kwa muda kupeleka makombora baada ya Biden na waziri mkuu wa Israel kupishana kuhusu makubaliano ya amani kati ya Israel na Hamas. Kwenye mahojiano ya Zelensky amesema kuwa yupo tayari kukutana na Trump kujadili mpango huo, lakini pia amesisitiza kuwa ilikuwa ni busara kwa Trump na wapambe wake kuwasikiliza kwanza Ukraine ili kuweza kuja na mpango kama huo unaohusu nchi yao. Duru zinasema kwamba japo hakuna uthibitisho wowote, inadaiwa kuwa baadhi ya watu wa karibu wa Trump wamekuwa wakitaja moja ya njia ya kumaliza vita hiyo ni kwa Ukraine kukubali kuachia maeneo ambayo Urusi ilitangaza yapo chini yake na kuzuiliwa kujiunga na NATO. Na kwa upande wa Putin, amesema kuwa mgombea urais wa Marekani Donald Trump ana nia ya dhati ya kumaliza vita inayoendelea hivi sasa nchini Ukraine, kama ambavyo yeye amekuwa akitamani kumaliza vita hiyo. Mwezi uliopita Putin alitoa masharti ya kumaliza vita nchini Ukraine kwa kuitaka Ukraine kukubalia kuachia majimbo manne ambayo tayari kwa sehemu kubwa yanakaliwa na vikosi vyake, pamoja na NATO kutoiruhusu Ukraine ijiunge kwenye umoja huo. Masharti hayo ya Putin yalipingwa vikali na Ukraine, Marekani na washirika wake wote wa Ulaya ambao wamekuwa bega kwa bega na serikali ya Kiev. Wakati haya yanaendelea, hali ya vita nchini Ukraine ni mbaya kwa upande wa serikali ya Zelensky, ambapo katika kipindi cha hivi karibuni majeshi ya Urusi yamekuwa yakisonga mbele na kuichukua miji mbalimbali ya kimkakati nchini humo. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.